Taarifa ambazo zimetufikia mchana huu ni kwamba msanii Haitham ambaye alikuwa anapewa matibabu na ikaelezwa kwamba alikuwa katika hali mbaya amefariki dunia. Hizi ni taarifa ambazo sasa hivi zimekuwa kubwa sana huko social media, kila mtu especially wasanii wakijaribu kuposti rest in peace na vitu vingine, kila mtu akionyesha masikitiko yake baada ya taarifa hizi nzito kabisa ambazo zimeipata industry ya muziki wa Bongo Flava. Haitham alikuwa ni msanii ambaye naamini alikuwa anaishi vizuri na watu, kwa sababu hata kipindi ambapo taarifa za kuumwa kwake zimesambaa, watu wengi sana walijitoa kupaza sauti kwamba achangiwe aweze kupona, kupewa matibabu, kwa sababu ya kile ambacho kilielezwa na mumewe, alikuwa anasumbuliwa na changamoto ya masuala ya upumuaji. Na kiuhalisia tu hii ni issue ambayo kiukweli kwenye matibabu unahitaji gharama kubwa sana. Akaeleza pia namna ambavyo fedha nyingi zimekuwa zikitumika kwa siku kuweza kumpambania Haitham aweze kupona, lakini ndio hivyo, imekuwa bahati mbaya kwamba Haitham amefariki dunia. Mastaa wengi wamekuwa wakishare. Nimeona Rosa Ree ameandika, ameweka picha ya Haitham na kuandika this sucks, rest in peace Haitham, Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe, amen. Nandy pia ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba Mungu atupe mwisho mwema, Haitham jamani mdogo sana, poleni ndugu jamaa na marafiki kwa ujumla, hili ni pigo la tasnia, rest in peace mama. Lakini pia Kusa yeye ameshare chati ambazo hapa alikuwa akichati na Boshen, huyu ni mpenzi wake Haitham. Alimwandikia hapa, mgonjwa bado hali yake sio nzuri, bado yupo ICU. Kusa akamwambia ndio, haturuhusiwi kumuona akiwa kule, si ndio hivyo? Maana nilitaka twende kaka, hata nimuone Haitham, da naumia walai. Jamaa akamwambia wewe familia yangu naweza kukufosia ukamuona. Kusa akasema nitashukuru sana kaka, saa ngapi kwa hiyo? Jamaa akamwambia mida ya saa 10. So hata saa 10 haijafika, ndio hivyo taarifa za kifo cha Haitham zimeweza kutolewa. Na Kusa ameishia hii pia akiandika hapa kwamba da, hata saa 10 yenyewe haijafika tena. Pumzika Haitham, pumzika ndugu yangu, tutaonana siku moja inshallah. Mungu akuepushe na yote na ukatusubiri ukiwa salama mama. Amemtaga hapa Boshen na kuandika pole kaka, Mungu amekuweka hapo maana najua unalimudu hili. So ni mastaa wengi sana ambao wanaendelea kuandika vitu tofauti tofauti baada ya taarifa hizi nzito kabisa za Haitham. Haitham kiukweli alikuwa ni mtu ambaye aliishi vizuri sana na watu. Nadhani kwa watu wote ambao wanamfahamu watakiri kwamba alikuwa ni mtu poa sana. Kwa hiyo utafahamu namna ambavyo huu msiba umewagusa watu wengi sana. Kwa hiyo utaelewa kwamba hili ni pigo kubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.